Ni nini kinasababisha vijana tuwe na uzito wa kwenye kuthubutu kuchangamkia fursa? Kulingana na hoja tulizozizungumza hapa, zinanionyesha tunadumbukia kwenye wimbi la kutokuthubutu. Mawazo tunayo, mbinu tunazo, kwa nini hatuthubutu? Lakini pia hoja hii imejenga kitu kimoja kwenye kichwa changu, ufinyo wa kufikiri. Swali langu, nini linasababisha hayo kwa vijana?
Mimi wazo langu kwenye hilo nadhani kwanza sasa hivi imeingia tabia ya asilimia wengi wanaotoka mbele za watu na kuzungumza ni wale waliofanikiwa au waliofeli. Na waliofanikiwa ni kutolea tu mawazo machache kwamba tukaze, tusikate tamaa, tufanye vipi. Imekuwa ni maneno ambayo yanatoka nje, lakini si undani wetu ambao tuko nao, kwa sababu kuna ambao wamethubutu, wamepata wazo la biashara, wamefanya, lakini wameingia wameona biashara hamna kitu, kwa maana kwamba ule mwendelezo sasa wa kuuza na kununua hamna, au movement ya wateja hamna. Alikuwa na mtaji wake labda amekopa mathalan 500,000, milioni, ameingiza kwenye biashara fulani, anaferi. Sasa huyu anayeferi, unafikiri anaweza akamshauri mtu mwingine kwamba kitu fulani imeingia mimi hawezi kutoboa? Kwa sababu yeye ameingia na wazo kwamba nikichukua milioni 2 nikiingiza kwenye biashara nimetoboa. Umeelewa? Bila kujua kwamba kila kwenye lengo au mchakato fulani lazima kuwa kuna process kulifikia lile lengo. Alafu kuferi kwa wafanyabiashara, nadhani wanajua kuanguka kwa biashara, kunyanyuka, jambo lolote lile ambalo unalifanya lazima changamoto hizo upitie. Sasa vijana wengi hatuna elimu kwanza na changamoto ya maisha yetu ambayo au chochote ambacho tunataka kukiendea. Umeelewa? Imebaki tu maneno. Ulianza wewe bwana, watu walikuwepo na wameferi bwana, wewe utaweza wapi? Umeelewa? Kumbe inabidi hata wale ambao wenye kufanikiwa wasiangalie tu pale kwamba leo mimi niko hivi. Wajaribu kuweka wazi sana changamoto nyingi zinazowapitia ili vijana wajue kumbe kwenye kufikia hapa alipofikia huyu kuna matatizo mengi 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 unayapitia na anahitaji nguvu ya kutosha ya kibinadamu na Mungu pia. Si tu kirahisi vile tunavyoona. Kwa hivyo unakuta sasa vijana wengi hawana ile elimu ya ile jambo ambalo wanaliendea, hasa katika uvumilivu wa jambo lolote ambalo wanataka lianzishe. Kwa hiyo mimi ombi langu tusizungumzie hivi sasa kwamba hili funzo linaanzia tangu kwenye malezi ya wazazi. Vijana tupewe hamasa sana kwenye kujituma, kwenye kuthubutu, tusiwe waoga, tusiogope chochote ambacho unaona kina fursa ndani yake, basi wewe kivae moja kwa moja, ujifunze vizuri, uingie. Kama kuna challenge yoyote ukae na watu, ujue namna gani ya kufanya, kujitoa, tusiwe waoga. Ila kikubwa ni elimu ya ile jambo linaloendea, tunakuwa hatuna asilimia kubwa.